Wameshasaini, wacheni watoke. Uchaguzi unaendelea. Watoke basi. Wache watoke, wameshasaini. Naanza kusaini sasa hivi. Wache watoke. Wache watoke.
Anayetoka mwacheni atoke. Anayetoka mwache atoke. Anayetoka mwacheni atoke. Anayetaka kutoka kwa nini? Atoke huku bwana.
Kwenye kanda yetu ya Nyasa, kitu ambacho kinahitajika kwamba tuna majimbo 31. Hayo majimbo tunahitaji, maana tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitaji tupate mitaa, vitongoji na vijiji. Sasa kiongozi ambaye ataenda kupatikana siku ya leo anahitajika azunguke majimbo yote 31. Mimi nategemea uchaguzi utakuwa huru na haki kwa sababu naamini wasimamizi ambao wapo ni wazuri na wanaenda kutimiza haki yao ya kimsingi ya katiba ya chama chetu cha Chadema.
Tokea jimbo la Kalambo na ni mwenyekiti wa wilaya ya Kalambo. Nimekuja hapa kwa ajili ya uchaguzi. Tunategemea yule atakayemchagua ndiye atakayepeperusha bendera yetu. Hapa hatushindani na CCM, ndani ya chama tu. Kwa hiyo atakayeshinda ndio huyo ndio tutakaoondoka naye. Kwa huru na amani. Kwa kweli nivuta nikuvute. Siwezi nikasema nani atashinda nani atashinda. Kura ndio zitakazoamua. Kwa kweli mvutano ni mkali sana. Vuta nikuvute. Mapokezi yalikuwa ni mazuri na kila mmoja alikuja kwa kunadi sera zake vizuri. Tuliwapokea vizuri majimboni kwetu, walieleza nini watakayeenda kufanya, na tunategemea atakayeshinda akafanya yale aliyoyaahidi. Sana sana ni upande wa kwetu kwa Kanda, hatuna ofisi, hatuna maofisi. Kwa hiyo watakaoshinda akawekea kipaumbele kujenga ofisi, kwa sababu chama mnapokuwa hamna ofisi, hamna mahali pa kukutanikia, inakuwa ni shida. Mulele Mulenga.
Shukrani sana.